Ututoe katika nchi yetu, kuna wazee, watu wanakaa vizuri, kwa uchawi wako we Musa. Basi kama unataka uchawi hapa umejaa, tuna scholarship ya uchawi. Yaani anatengeneza siasa watu wamchukie Musa, waone kana kwamba Nabii Musa yeye anataka nchi, ama Musa ni mtu mbaya kabisa. Basi tutakuletea uchawi mfano wa hapa. Na kweli alikuwa na mashule ya uchawi na vingunge wa kichawi 70 sahara. Musa akaambia basi andaa kati ya sisi bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Kama ni uwanjani, kama ni jangwani, andaa siku ya mpambano sisi na wewe, na hakuna kukosa hiyo siku katika mapambano ya kichawi. Nabii Allahi Musa akasema huu si uchawi, na kama wewe unaona mimi ni mchawi, basi mimi nasema mau'idukum yaumu zina. Imeelezwa katika sura Qasas, mau'idukum yaumu zina. Musa anamtia joto Firaun. Ama kama unataka mapambano, mimi sitaki siku ya kienyeji, yaumu zina, nataka siku ya sikukuu, siku ya Idi. So siku ya sikukuu watu kutoka sijui Mwanalumango huko wote watakuja mjini, watu watakawa wengi. Tena wa an yuhshara an-nasa duha. Allah. Hii kauli ya Nabii Allah Musa Allah kaihifadhi ndani ya sura Qasas, wa an yuhshara an-nasa duha. Tena watu mimi nitaka wakusanyike mchana, sitaki usiku mara umeme ulikatika sikuona, nataka hivi. Basi baada ya pale, waqala Firauni ituni bikulli sahirin alim. Firauni akasema aitiwe kila mchawi mjuzi. Akawaambia lazima mumshinde Musa. Na Nabii Allah Musa akawafuata wachawi mapema. Alipofika akawaeleza, nafikiri katika sura Taha, anasema vipi? Katika sura Taha, naam. Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba. Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba. Akaambia ya ma'shara sahara, enyi wachawi, ilayya ilayya, njoeni na kuiteni mimi Musa. Wachawi wakasema tumeambiwa tuna mpambano wa Musa, asa anatuitia nini? Walivyokusanyika vingunge 70 meeting ya siku hiyo na Nabii Musa, Nabii Musa akawapiga mkwara zaidi, ambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu, ole wenu, msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo, mnatangazia watu mi mwanga. Mi si mwanga, mimi ni nabii muayyadun min Allah maktubun fi samaa ila samaa min samaa min an-nabiyyin. Mimi ni mtume mmesajiliwa kutoka huko. Mkifanya hivyo fasa yushitakum biadhabin, Mwenyezi Mungu atakusalitisheni na adhabu mbaya na sihitaji. Waqad khaba man iftara, na atakuwa ametoka patupu alomzushia Mwenyezi Mungu uongo, atatoka patupu, atahasirika. Qurani inasemaje? Fatanazau amrahum wa asarru najwa. Allah, fatanazau amrahum wa asarru najwa. Lile jambo la Musa likawapa fazaa, likawahofisha. Wasarru najwa, na ikawa inaendelea ile minong'ono ya chini chini, wanaogopa, wanaulizana, ahuwa nabiyun amisahir, huyu kijana mnaonaje wazee wenzangu, huyu ni nabii kweli au ni mchawi kama sisi? Baadhi asema huyu ni mchawi, yuridu ayatafadhala alaina, huyu ataka tushinde tu. Au akasema lakini akiwa ni mchawi tusije tukaenda huko tukatoka vipara. Ufikiri wachawi hawaogopi? Wanaogopa. Kuna miziki wakikutana nayo mizito, hasa miziki ya Qur'ani ambayo leo nakusimulieni. Basi wakasema tumjaribu kabla ya mapambano. Kwanza tukaiibe ile bakora yake. Tukiweza kuiba, huyu ni mchawi tu kama sisi, lakini ikitushinda ile bakora, basi huyu tutajua ni nabii wa Allah. Akatafutwa yule kingunge wa nguvu usiku, akaenda kwa Nabii Musa, kama alitembea kwa kichwa, kama tunavyoambiwa kwamba wanatembea uchi, wanatembea kwa vichwa, ay wallahu alam. Basi akaenda mchawi akaingia katika nyumba ya Nabii Allahi Musa. Ina maana wachawi wana uwezo wa kuingia mpaka ndani ya nyumba.
Alipofika pale na Nabii Allah Musa ile bakora yake haiachi, kila anapoenda iko nayo. Saufa takunu tarikhi, aliambiwa hii itakuwa kalenda, hii bakora itakuwa na mambo makubwa. Katika miujiza 9 ya Nabii Musa, Nabii Musa alikuwa na miujiza 9: kunguni, chura, bakora bahari kupasuka, miongoni mwao hii bakora ya Nabii Allah Musa. Basi aliweka kwenye mti ile bakora, kwenye kitanda pale. Mwanga akaingia kwenye nyumba ya Nabii Allah Musa. Alipofika akataka kuichukua ile bakora ya Nabii Musa. Musa kalala hana habari. Basi ile bakora ikabadilika ikawa nyoka amejaa nyumba nzima. Na kule mchawi alikoingilia ndo kaeka kile kichwa chake. Kama mchawi yule alikuja kwa kichwa, alibadilika kwanza akasimama kwa miguu. Anaona huu mchezo sio wa kawaida. Kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wao wachawi wataalamu, kuna kitundu sijui cha msumari kwenye bati kachomokea pale pale. Anaenda kwa wachawi anahema, asema wallahi yule si mchawi, yule ni mtume wa Allah. Wakaambia we muoga, hata hujaenda wewe. Ambia nimeenda na mimi sipambani naye kesho. Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Huyu mchawi akasilimu. Katika watu watatu waliosilimu katika Makibitwi, miongoni mwao ni huyu mchawi, yeye hajaenda. Sasa hao wachawi kesho wakaenda na mashaka makubwa. Sasa uwanja ule umejaa, sikilizeni sasa nguvu za kichawi. Uwanja ukawa umejaa mchana, kumeshehena kweli kweli. Wachawi wakaenda pale. Qurani inasemaje? Qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwalu man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sirihim annaha tas'a. Basi wachawi wakamwambia Musa, tuanze au uanze wewe? Nabii Musa akamwambia anzeni nyie. Basi faidha hibaluhum, wakachukua kamba. Yani ukisema hablu ni kamba moja, hibal ndo jamu yake. Ukisema asa ni bakora, isi ni jamu yake. Wakachukua na fimbo, yukhayyaru, wakazifanyia mazingaumbwe kiini macho. Uchawi ni kiini macho, wakazitia dawa, zikaonekana nyoka hazina mfano zilivyojaa. Basi watu wakaanza kupiga kelele, biizzati Firaun labudda naghlibu Musa, kwa utukufu wa Firauni lazima tumshinde Musa leo. Ana utukufu gani huyu mbele ya nguvu za Allah? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Zile nyoka zilivyoonekana zinatambaa, watu wamechanganikiwa, nyoka kweli kweli. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Aya, Nabii Musa alihofu. Sasa watu wengi wanaona kama Nabii Musa aliogopa nyoka. Hajaogopa, aliona ile ni takhyir, kiini macho. Na hata shekhe wa kileo huogopi. Isipokuwa alichoogopa Nabii Musa, aliogopa akaona umma utafitinika, utamuona Firauni ni Mungu kweli, na hilo ndo halipendi Nabii Allah Musa, ndo ilikuwa tamaa yake. Hata alipoambiwa kule Turi Saina, kwa nini umekuja hapa pupa? Asema ya Rabbi, nataka uridhike juu ya hawa jamaa hawa, nataka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takhyir, mazingaumbwe. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhafu innaka antal a'la. Wakamwambia, Musa, usiogope, we utashinda. Walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Lini wachawi wafanikiwe? Kakwambia nani? Tupa hiyo bakora. Alivyotupa ile bakora likatokea joka halijai kutokea, likameza vinyoka vyote vile, kila aloshika kamba wa ulqiya saharatu sujada au sajidin, wachawi wote wakaporomoka kusujudu. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sasa tumemwamini Mola wa ulimwengu mzima, kwa sababu wachawi ile ndio ilikuwa staili yao ya mwisho, imefeli katika nguvu za kiungu. Miujiza mikubwa, watu wakaanza kushangilia Musa, Musa, Musa. Angalia Firauni alivyokuwa mtu wa fitna, naye kaingia uwanjani anashangilia Firauni, Musa, naye anazidi kushangilia.
Alafu Firauni anawauliza watu, mpambano wa leo mmeuonaje? Mkali. Musa anatisha, hatishi, anatisha. Haya, twende twende Musa. Firauni mshenzi kweli kweli huyo. Musa, watu wanashangaa, Musa, Musa. Kisha akatengeneza fitna. Watu wa siasa wana habari kubwa sana. Akawaambia sasa, sikilizeni, unajua huu mpambano wa leo ni mkubwa sana. Hawa wachawi hawa, mwalimu wao alikuwa ni Nabii Allahi Musa, ndio alikuwa akiwafundisha uchawi. Sasa leo tukapanga mechi ya mashindano kati ya wanafunzi na mwalimu wao. Jamani, mwalimu akiwashinda wanafunzi kuna ubaya? Hakuna ubaya. Haya, je, Musa, Musa. Basi watu wakaondoka na fikra, Musa mwanga kweli kweli, sio tena nabii. Angalia alipokuwa na fitna huyo. Hii aya ilinisaidia siku moja. Mimi si nilikuwa fundi zamani.